Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, mpenzi mtazamaji wa PMTV, huyu ambaye amefika hapa ni Ommy Dimpoz na huyu ambaye anashuka kwenye gari, I don't know kama ni mpenzi wake kwa sababu hajawahi kumweka official kitu kama hivyo, lakini pia Ommy Dimpoz huyu hapa akiwa anafunguliwa mlango hapo na bodyguard wake aweze kushuka hapa for 12:45 ambapo birthday party yake itakuwa ikifanyika. Mimi na timu yangu nzima ya PMTV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitakuwa kikijiri hapa. Ommy Dimpoz huyu hapa akiwa na mrembo huyu ambaye hatuwezi kusema kama ni mpenzi wake, hajaweka official bado. Hapa akiwa wanaingia hapa 12:45 ambapo atakuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini kama bado hauja subscribe, ili wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tutakuwa tusogezea. Karibu.
Kameramani hapa mnaingia huko.
Sawa sawa sawa, tuwape space. Videographer tuko tayari. Tupate tu space, tupate msanii kapendeza, colorful black. Colorful black.
Mbona muogopi?
Tayari.
Lido, mbona tena unasukuma mimi?
Kuna watoto wapiga.
Bana Omari, happy birthday. Pendeza sana full black. Shati ni black, tunafahamu leo ni Friday.
Unajua ni wanasemaga hata mapatipati mengine yale ya mtondo sikia Black Friday, umeelewa eh? Au siku, yani siku ya unapoianza ile weekend inakuwa kama siku fulani nyeusi, afu ndio maana ikifika Monday unasikia Blue Monday. Kwa hiyo tunaenda na theme. Yani hebu imagine nimezaliwa Ijumaa.
Siku ya bata.
Moto si lazima uwake kaka.
Sawa, unasherehekea miaka mingine ya kuzaliwa na unafurahia kwa hilo. Tunajua kuna mafanikio, tunajua kuna vitu unavifurahia.
Ndio.
Lipi haswa kubwa ambalo unamshukuru Mwenyezi Mungu toka umekuwa Ommy Dimpoz au unalifurahia kwenye maisha yako?
Nafurahia kwanza kitendo kama hivi, bado niko na ndugu zangu tunaendelea kusapotiana na kuijenga brand kama Ommy Dimpoz. Brand imejengwa kwa sababu Ommy Dimpoz as a musician, lakini kuendelea kuwepo hata ukiwaita watu na jambo lako wakaliitikia, hicho ni kitu kikubwa sana, umeshanielewa? Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho na appreciate na tuna appreciate kwa sababu nyinyi ndio mnatufanya tuendelee kuonekana.
Sawa, tuambie leo Ommy Dimpoz anatimiza miaka mingapi kama itakupendeza zaidi.
Umeelewa? Wewe sasa acha umbea.
Ah, usifanye hivyo bwana.
Mi wewe tu Ommy Dimpoz Gen Z.
Bado kijana.
Ommy, tumeona umeongozana na mrembo kweli kweli kwenye gari yako. Pengine tungependa kufahamu yule ni nani?
Rafiki yangu. Yeah.
Anaitwa nani?
Tulikuwa tumetoka location kidogo.
Rafiki yako vipi yani?
Na ulituambia unawapenda wanawake ambao sio wa Tanzania, rangi fulani hivi, na yule kweli yuko vile, ndo yule mke wako ulikuwa unasema?
Rafiki yangu tumetoka location. Jamani, mi nimeoa ujue. Na nishasema nimeoa.
Ehe, ndio maana tunauliza ndo yule.
Ah, yule ni rafiki yangu.
Wa Ibiza naye sio?
Yeah.
Sawa, mke wako akiona unakwenda party ya kusherehekea birthday na mwanamke mwingine.
No, no, no. Simesema nimetoka location nilikuwa na shoot.
Haina neno.
Mke wako yuko eneo hili?
Haina shida. Anaona hapa. Ujumbe lazima ufike.
Yuko hapa hapa?
Mke wangu nimejitetea kabisa.
Sawa, hii huwa inachukuliwa tofauti ikienda kwenye mitandao kwa sababu ya unakonekana na wanawake wazuri sana Omari.
Haina shida.
I don't know ni wanapenda kuwa karibu na wewe ama vipi. Kwa mwingine angeweza kusema yani mimi
Kwani unanionaje mimi? Sikukuu ni kipande vipi?
handsome, dimple. Okay, sawa. Kwenye hayo ambayo tumekuuliza, tuliona kwenye uzinduzi wa Wasafi Festival ulitajwa kuwa miongoni mwa wasanii watakao perform. Leo iko Ruangwa haupo. Ni kwa sababu ya ratiba ama nini?
Ya, kwa sababu nilikuwa na tukio hili kama unavyoona, lakini show zile ni nyingi. Nitakuwepo Wasafi Festival, pia nitamsupport dada yangu Nandy Festival. Nafikiri kwa yeye nitaanzia Arusha. Kwa nitakuwepo.
Sawa.
Lakini kubwa zaidi ilikuwa baada ya tukio hili next week tunaachia ngoma pia.
Okay, sawa.
Yeah.
Kabla tujaenda kwenye upande wa ngoma, tunafahamu toka mmekuwa close na Diamond, ule urafiki umerejea, kuna mengi mazuri huenda yapo ambayo yatafahamu.
Kabisa. Sana.
Lipi sasa hivi limewafanya nyinyi hata mna hang out pamoja, mnakuwa muda mwingi pamoja after baada ya kuwa zaidi ya miaka 8 kama sikosei mlikuwa muongei?
Ndio. Unajua tuna a lot of stories za kushare. Na you can see the connection tunavyokuwa tunaongea, yani ni kama tunaweza tukawa tunaongea kama lugha moja. Kwa hiyo hiyo inafanya kwamba unajua, yani hata wewe na au hapa kati yetu Kuna mtu wako ukikaa naye unaweza ukajikuta unaongea chochote, uko comfortable kwa sababu hata lile neno unaliona kama liko pia sehemu salama. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeah, kuna vitu kama hivyo kwamba ni ule ushikaji tu ambayo unajua ushikaji huwezi pia kuulazimisha, eh? Unakuja Automatically.
Automatic.
Yeah.
Okay. Ulishare mmekula chipsi zamani sana na ukasema huyu jamaa akija kuwa bilionea namba moja duniani msije mkasema mimi ni chawa, sijui na nini, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
So
Unajua mimi mtu wa jokes, kwa hiyo nilikuwa najua ile siku hiyo pia topic ilikuwa ni hiyo, namba moja bilionea. Umeona? Hata mtu mmoja kaniuliza hivi, mshikaji wako ana akili kweli? Yaani anajua mama na kwa tajiri namba moja duniani. Nikamwambia mimi na pia hata Tandale pale kuna mtaa unaitwa Duniani. Umeshaelewa? Sasa huwezi kujua labda yeye atataka kuwa tajiri wa ule mtaa. Lakini all in all, jokes aside, ni kwamba kila binadamu ana ndoto. Na ndoto usizifikirie kwa udogo, zifikirie kwa ukubwa. Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukamwomba Mungu milioni 100 akakupa hiyo hiyo, kumbe muda huo alikuwa anasikiliza uombe bilioni 10. Wewe mwenyewe uko na bilioni 10 siwezi kupata. Kwani wengine walipataje? So inawezekana hata huyo Elon Musk si alikuwa ni South Africa, hata wakati anasoma chuo pia ka struggle kidogo. Lakini leo hii ameenda kuwa tajiri namba moja duniani. So kila kitu kinawezekana, labda ana vitu vyake mwenyewe anajua, anavifikiria, anafanya ambavyo anajua.
Ni mshikaji wenu na mnaamini kwamba anaweza kufikia.
Video atakuja kunimeza.
Sikia, ni mshikaji wenu na mnaamini anaweza kuwa bilionea namba moja. Kuna mwingine anasema hawa wanafurahia mwenzao kuweka hiyo ndoto ya kuwa bilionea namba moja, wao vipi?
Of course mimi mwenyewe na ndoto ya kuwa mtu mkubwa, kuwa pia bilionea. Mimi ndoto yangu tu niwe bilionea, niishi vizuri, nisaidie watu wangu basi.
Ommy, kuna video yako inaonekana kama unakwepa bill na watu wengi waliisema ile video na wewe mwenyewe ukaja kuipost. Ni kweli ulikuwa unaikwepa ile bill?
Wewe unaweza kuwahudumia Wasafi wote. Labda nikuulize dada.
Ni kweli kwa hiyo ulikuwa Maana watu wanaamini una pesa.
Ndio. Sasa pale kwa hiyo unakataje? Kwamba sio mimi wewe.
Na ilikuwa ni kama bei gani?
Ni mimi na nilikwepa.
Ilikuwa kama shilingi ngapi kwani?
Kama milioni 6. Kaka.
Lakini watu wanajua Ommy anaishi expensive life.
Wewe una hela.
Swala sio kuishi expensive, ndio maana unakuta wazungu wanagawana bili. Umeelewa? Ukiendekeza mambo yale unaweza ukasikia bwana chupa ile kachukua Vidox. Vidox mbona hatujaagana kama unakuja hapa? Kwa hiyo all in all ni kwamba sisi, mimi nilikuwa mwalikwa pale. Kwanza lazima ujue. Kwa hiyo unapoalikwa kwamba everything ilikuwa under Wao.
Wanalipia wao.
Sasa mhudumu kaamua kuniteua.
Ulipe bili.
Na ndio maana Onesmo akaipola akaipeleka kwa muhusika. Why nilipe? Mimi ni nani?
Aliona yeye tajiri.
Alafu unaanzaje kwanza kulipa tajiri mbele ya mtu tajiri namba moja duniani? Ukosefu wa adabu.
Sawa,
Unamwachia tajiri alipe?
Okay. Sawa, tuambie by the way, mmerudia na ushikaji wako na Diamond Platnumz. Mmesha rekodi ngoma tayari labda?
Nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo zikianza kutoka zinatoka tu kama hizi zinavyotoka za Juma. Kwa hiyo yani unaona siku hizi tuna post tu kama studio ni kwa hiyo ngoma zitatoka tu. Hai, wala usijali.
Ommy, kuna picha umeshare leo uko na Joe 001 pamoja na Mama Janet. Tunatamani kujua ile ilikuwa ni nini, ni mlimtembelea?
Tulikuwa dina pale kwa mama yetu Mama Janet Magufuli. Alitualika tu dina ya kawaida tu ile ya kifamilia ni. Kwa hiyo yeah, na kama unavyojua mheshimiwa alikuwa pia hapa kikazi. Alikuja kwenye mambo ya nafikiri mambo ya ni waziri ambaye anahusika pia na mambo ya marine wanasema. Kwa hiyo alikuwa amekuja hapa na akaenda mpaka Mafia wapi wapi. Na pengine anaweza akawepo leo hapa.
Akawepo hapa
Yeah.
Wimbo gani unazindua Jumatatu? Umetuambia kuna wimbo unakuja ni kesho.
Inakuja na anakuja na msanii mkali ambaye anaongoza kwenye katika wasanii watatu unaojua hapa Bongo wakali. Basi mmoja wapo yuko kwenye hiyo nyumba.
Alikiba, Harmonize, Diamond.
Wewe unavyojua katika hao watatu nishakwambia. Na katika ile best male of the year
Yumo.
Katika ile category yupo pale, ndio nimefanya naye.
Tuna
Kwenye hii TMA.
TMA.
Yaani mtu unafanya naye collab.
Kwa ni collab, kwa maana hiyo kuwasaidia Watanzania. Ni collab ambayo huenda itamhusisha Harmonize, Diamond, Jay Melody, Marioo ama Alikiba.
Katika wale.
Si ndio?
Sasa tusinani tu. Leila katika wale mmoja wao ndo nimefanya naye.
Hatuja kuona na mtu yote msanii wengine, labda wengine wanakujaga na wasanii, hata wewe mwenyewe unashiriki pati zao nyingi. Why leo umeingia mwenyewe?
Naweza kusema ni kwamba Kama umegundua wasanii wengi wako kwenye show. Kuna wasanii ambao tayari wako Ruangwa, kuna wasanii ambao wako nani, wako kwa Nandy ambao wameondoka leo jioni, kina Nandy wameenda Mwanza. Kwa hiyo nilialika, na mimi to be honest, party haikuwa sio kwa sababu ya wasanii wenzangu. Washika ndio sema tu Dimpoz and Friends, kusema kwamba na artist wenzie. Kwa hiyo yoyote anaweza kuja. You never know, anaweza kaibuka hata Jux hapa, anaweza kaibuka nani. Kwa hiyo yote anaweza kuja ya.
Speaking of Jux, tunamuona yuko serious sana na mahusiano yake na wengine wanasema ameshatoa mahali. Chochote ambacho ungependa kumshauri Jux kama wewe ambaye umetangulia kwenye ndoa?
Namtakia kila la heri. Na nafikiri mahusiano haya Watanzania wameyapokea vizuri, sio tu hapa na Nigeria. Umeelewa? Kwa hiyo kama chura wamepigana teke hivi. Kwa yeye mwenyewe sasa atumie hii moment vizuri. Hii mahusiano ataleta vitu vingi sana. Huwezi amini kuna hadi Mnigeria mmoja blogger alini DM mimi. Kaka, naomba tufanye interview, kabidi nimtumie Jux, nikamwambia matunda yako haya.
Okay, bili ya ndani ya vipi? Bili ya leo ya ndani.
Bili ya ndani sasa nawaalika watu wote kwamba bili ya leo tunampelekea tena tajiri namba 1.